Mheshimiwa William Ruto, Mungu abariki nchi yetu ya Kenya. Lakini wale ambao walikuwa wanasema ati mlima ni yao, mimi nataka kuambia nilikuwa hapa Taveta, mlima, watu ya mlima Kenya Mashariki wameshakata kauli, watakaa ndani ya serikali. Wewe Rigathi Gachagua, wewe ulikuwa unafikiria ati mlima iko kwa mfuko yako. Tunataka ukwambie tukiwa hapa Taita Taveta County, mlima Mashariki iko ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na tutakaa pale ndani na hatutoki. Wewe ukitaka kukaa kwa opposition na watu yako ya sijui Nyeri, unaweza kaa huko miaka nenda, miaka 200, miaka 300, ukwenda kabisa. Wewe ni mtu bure, wewe ni kiongozi maroko, wewe ni mwizi, wewe ni mkora, wewe ni mtu ana adabu, wewe ni mtu mkorofi. Tunataka kuambia wewe ni kiongozi ambaye ni mkorofi, bonoko. Hata unawaita watu wengine ati soprano. Wewe ndiyo soprano ile mbaya kabisa, bonoko, ukwenda kabisa. Sio mtu anatukana naibu wa rais, anamtukana kila siku, anafikiria yeye ndiyo mwanaume. Hata mkono yake imelegea kama malenge, sio kama ya mwanaume. Akae nyumbani yeye mtu bure kabisa. Akae nyumbani asikae, akae nyumbani asikae. Sisi watu ya mlima Mashariki tumesema hautatubeba kama trela. Sisi tumekataa. Yes, na nataka nikwambie hivyo nikiwa hapa Taita Taveta County. Hakuna mahali nitaenda hii Kenya, wewe Rigathi Gachagua, nikatae kukuelezea maneno ya ukweli bila urembo. Ukweli bila urembo. Na kizungu inaitwa the ugly truth. Yes. Tumwelezee, tumwelezee. Tumwelezee, tusimwelezee. Tumwelezee ukweli bila urembo. Hata ukipiga kelele namna gani, Rais William Ruto atarudi tena 2027 mpaka 2032. Na tukifika 2032 tutajipanga na Profesa Kithure Kindiki. Asante sana jamani, nashukuru sana. Asante.
Nilianza na penzi la wivu, wakasema nina wivu, nikaja nikaimba kichuna, wakasema ina ndo mziki nivuta mimi mpaka sasa niko hapa, kaja nikapiga si vibaya, mnaweza kujua kwani bado wanaongea.
Mai ebale na mokolo moko okoya kozinda pamba. Naboyi komema ngambo makoma wapi? Kamwelela ngai gitare oko zongisa ngai esika bapimelaka nga na mokili. Zongisa amour na nga na congélateur mokolo yo kozonga otia yango na micro belisa ngai mingi te okolia ngai Seigneur wana okolia ngai malamu. Masuwa.
Pia tutakuwa na social hall, tutakuwa na sehemu ya wakina mama, mothers room, wakiwa na watoto wadogo wanataka kuwatunza. Hakutakuwa na shida ya maji. Unaona kuna matank tayari yako pale. Hii project italeta pump na itaweka hata mradi wa solar ili kusiwe na shida ya kupump hiyo maji at any time. Then upande wa security kutakuwa na chain link fence all around.
Huo mchanga unawekwa kwenye lori hapa. Junior. Mchanga unawekwa hapa kwenye lori.
Waliochukua hawana budi ila kuyarejesha masomo yako. Waliochukua hawana
Asante, wapigie makofi tafadhali Mheshimiwa Waziri. Makofi tena tafadhali.
The cost of this market is 77 million, and the scope of it includes an ICT room. It includes the mother's crèche, where the mother and the baby can have the welfare attended. It also have a restaurant. It has an office for the market committee, and as well as a cold room for the perishable goods. In the same scope, we also have civil works, cabros around the market, and a borehole as well. So it's a very comprehensive market. And beside this one that we are doing here, that we are going to hand over today, I'm also happy to mention that we have two other completed similar markets in this county, substantially completed. That includes Mwatate as well as Maungu ESP market. In the category of ESP market, we have 7 ESP markets in the Taita Taveta County, and one modern market, which is in Voi Town, at a cost of 200 million. So it's a milestone for this area, Buradogo. We are aware that they had a bit of a tragedy in the nearby areas where they were trading, where the stalls burnt down on Sunday. And I want to thank the leadership of this ministry headed by our CS and our PS, Charles Hinga, for coming in quickly and offering a solution that takes care of everything. I think for now, that is what we have. You can see the public is here with us. This is among the many engagements we have had with the public, and we are happy that the project has been received well.
Yangu Ruku, si mmeona vile ananishikilia? Na Waswahili wanasema mgala muue lakini yake haki yake apewe. Mheshimiwa Waziri, hili tukio la moto si la mara ya kwanza kufanyika hapa Taveta, lakini ni mara ya kwanza kuona waziri wa serikali kuu akija kusimama na wale ambao wameathirika. Wewe ndio wa kwanza, na tunamwambia Mwenyezi Mungu akubariki na aendelee kukuinua katika kila jambo ambalo unaenda kulifanya. Waziri ameleta msaada kutoka kwa ofisi yake, lakini yeye ndio atatutangazia kile ambacho ametuletea. Lakini mimi kama mtoto wenu, kwa wale wafanyabiashara wote ambao wameathirika na moto, mimi nitawapatia pesa yangu taslim shilingi 200,000 kwa kuhakikisha wameanza biashara yao kidogo kidogo. Na mimi namalizia tu nikisema hivi, kando na kwamba tumekuja kwa ajili ya mkasa huu, waziri wetu huyu Mheshimiwa Ruku pia ako na program ya kuzindua soko la Burandogo, ndio tuweze kuona jinsi gani tutadecongest hii soko ya Msikitini, na vile pia rais atakuja atujengee modern market hapa hivi. Tukitoka hapo pia tutakuwa kule Njoro, waziri anaenda kuzindua stima. Kwa hivyo waziri, on behalf of the people of Taveta, I want to sincerely thank you kwa kunishika mkono, kwa kutembea na mimi na kuhakikisha nimejulikana Kenya nzima, kutoka hapa Taveta mpaka Nyeri mpaka Mlima Kenya yote inajua mbunge wa Taveta. Na waziri, sisi tumeng'ang'ana, sisi tunashikilia William Ruto. Nilikuelezea kuna program nyingi sana za serikali zinaendelea hapa, na hao wangwana wameamua tayari mbunge wao ni nani?
So my name is John Karanja, the Coast Region lead in charge of affordable market, affordable housing and market. And with me I have officers from State Department of Housing. So today we are delighted to be here in Taveta constituency doing the handover of the site, an ESP market site, to the contractor who is supposed to do the works. This is a stimulus economic market which is supposed to give the traders here Decent trading areas with dignity. The scope of this market is ground plus one, where it's supposed to have a capacity of 200 traders, stalls, and again also in the auxiliary areas, it can accommodate another 100. So a total we can have comfortably about 300 traders.